This particular vaccine trial will engage 60,000 participants before the end of the year.
Kauli iliyotolewa na katibu katika Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman akielezea madhumuni ya serikali ya kitaifa ya kulinda maisha ya wananchi. Ikiwa katika majaribio ya awamu ya kwanza nchini Kenya, chanjo ya ChAdOx imesifiwa sio tu kwa matumaini ya ufanisi, lakini pia itaweza kusambazwa chini ya hali ya kawaida ya ugavi.
The meeting noted the increasing significance of a viable vaccine in the containment of the spread of COVID-19 and resolved that the committee should expand its mandate to cover matters related to efforts towards securing such a vaccine.
Licha ya serikali na wananchi kuendelea kufanya juhudi, makali ya COVID-19 hayaonekani kufifia, ikithibitishwa na kuongezeka kwa idadi ya maambukizi ya COVID-19.
A lot of infections have been witnessed in places of worship, at weddings, as well as at funerals.
Kulingana na mtindo wa hivi karibuni wa maambukizi haya, huenda taifa likapitisha idadi ya maambukizi 100,000, hali ambayo huenda likaweka wananchi kwenye hatari zaidi, hasa ikizingatiwa kuwa asilimia 80 ya wanaougua hawaoneshi dalili.
I want to point out some key highlights.
Akiongea kuhusu mgomo wa madaktari unaotarajiwa kung'oa nanga Jumapili ijayo, Aman amesema kuwa mazungumzo yanaendelea ili kuzuia mgogoro katika sekta ya afya.
Our medical experts are attributing in all of these counties to the flagrant abuse and flouting of the containment measures we have issued here at the Ministry of Health to combat this deadly virus.
Na katika takwimu za COVID-19, watu 551 zaidi wameambukizwa virusi hivyo ndani ya saa 24 zilizopita, kati ya vipimo 4675 vilivyofanyika. Jumla ya maambukizi sasa imefikia 84,169. Kwingineko watu 266 wamepata nafuu, idadi hiyo ikifikia 18,146.
71 patients are in the intensive care unit, 36 of whom are on ventilatory support and 34 on supplemental oxygen.
Hata hivyo, jumla ya vifo imeongezeka hadi 1474 baada ya watu 5 kufariki baada ya kuugua maradhi ya korona. Ben Kirira, K24, saa 1.